Na halmashauri inayosimamia maswala ya kilimo hususan cha unyunyiziaji mashamba maji imekuwa ikitekeleza mradi wa uzalishaji chakula wa Galana Kulalu ulioanzishwa na Rais Uhuru Kenyatta. Mradi huo unaotekelezwa katika ardhi ya ekari 10,000 umekita mizizi na umenufaisha wakazi wa kaunti za Kilifi na Tana River.
Kilimo ni nguzo ya uchumi wetu, twamshukuru Rais wetu Uhuru kwa kuimarisha sekta ya kilimo.
Kaunti za Kilifi na Tana River ni maeneo yenye ukame na kwa miaka nyingi hazikukuza chochote. Hata hivyo, hali ilibadilika baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuzindua mradi wa uzalishaji wa chakula la Galana Kulalu mwaka 2014.
Mimi naamini ya kwamba tutasema kwa heri kwa umaskini katika taifa letu la Kenya. Na hii miradi hatuanzishi katika sehemu moja peke yake, tunazianzisha katika kila sehemu ya jamhuri yetu ya Kenya.
Kusudi ilikuwa ni kwanza kuhakikisha ya kwamba tunaweza kuzalisha chakula ambacho kitahakikisha ya kwamba tuko na chakula cha kutosha kwa Wakenya wote.
Mradi huu unatekelezwa kupitia unyunyiziaji wa maji katika sehemu iliyotengwa.
Mashamba makubwa kama ila Galana inatubidi tutumie mashini na teknolojia ya hali ya juu ili tuweze kukuza chakula kwa kiwango cha hali ya juu sana.
Ili kufanikisha mradi huu, serikali imewaajiri wenyeji kuhudumu hapa.
Nafanya kazi kwa siku na hiyo pesa huwa tukilipwa huwa tunalipwa baada ya mwezi. Mahitaji yangu naishi na mzazi wangu mmoja na hiyo pesa itatusaidia kama mimi na mamangu nyumbani.
Yote haya yalitekelezwa ili kuafiki ndoto ya Rais Uhuru Kenyatta ya kuzalisha chakula cha kutosha humu nchini.
Shamba hili litakuwa linazalisha mwaka mzima, na kwa manufaa hiyo inatufanya tuweze kuzalisha kwa hali ya juu ambayo ni tofauti na kilimo ambacho kinategemea mvua kama jinsi watu wanaokaribia mradi huu wanavyofanya.
Japo kumekuwa na changamoto, matokeo yake yamekuwa ya kuridhisha.
Ningependa kumshukuru Rais Uhuru Kenyatta kwa kuleta huu mradi hapa na ile nafasi za kazi na mafunzo imeweza kutupatia sisi kama vijana.
Kando na kuzalisha chakula, mradi huu umewapa wakazi wa maeneo kame fursa ya kujiinua kimaisha.
Mradi uendelee, vijana waendelee kupata kazi, wamama wazidi kuendelea kusomesha watoto wao na wafanye mambo yao ya baadaye. Napongeza na tusirudi nyuma, bali tuendelee mbele.
Twamshukuru Rais wetu